Vipi? Mimi ni mtangazaji wako Duncan D, niko na mwanangu hapa
Time Magendo.
Tupo kwenye kipindi chetu cha Uswazi Kijiweni. Swala ni moja hapa leo tunazungumzia sakata zima la Simba na Yanga kuhusiana na masuala ya kimataifa, namna alivyojipanga, na tumekuja huku maeneo ya kwa Mama Msumi hapa wanapaita kwa Jombo kwa Limboa. Kuna kijiwe tumekuja kukizungumza nacho hapa kinaitwa Nongwa. Kwa ndo tumefika hapa, tupo kwenye bajaji hapa ndo tunashuka. Twenzetu mwanangu. Habari? Nimekutana na washikaji hapa. Sema mambo vipi?
Safi safi.
Shwari kabisa.
Kama fresh basi.
Kama kawaida. Hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa Yombo Vituka.
Yombo Vituka. Ulizia kuna kijiwe kimoja tumekuja kufanya mahojiano nacho kinaitwa Nongwa, kijiwe cha Nongwa.
Kijiwe cha Nongwa hapa kipo pale.
Ndio tumefika hapa.
Hapa leo.
Poa, shukrani sana mwanangu. Poa poa.
Chombo chombo hapa.
Habari za saizi? Mambo vipi kaka?
Eh,
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kama kawa.
Anko Shomo.
Maraba za kazi.
Bosi Shomo.
Maraba.
Kama kawaida brother. Tumefika hapa nafikiri hapa ndo Nongwa, kijiwe cha Nongwa.
Ndio hicho hicho kijiwe cha Nongwa.
Wewe ndo faza hapo.
Mimi ni msaidizi. Mimi ni msaidizi.
Wewe ni msaidizi.
Mwenye kijiwe. Lakini yupo mwenyewe.
Mwenyekiti. Anaitwa nani?
Anaitwa Mikinda.
Mikinda. Sasa sisi tumekuja hapa tumepata mwaliko wenu.
Ndio.
Tumeona bora tuje hapa kufanya mahojiano kuhusiana na masuala mazima ya Simba na Yanga, kuhusu mechi zetu za kimataifa, namna mwenendo wetu, pamoja na mambo yote ambayo yanajitokeza kwenye Simba na Yanga.
Ndio. Ndio.
Umeona? Sasa sijui ningeomba kwamba tuanzie kwa kaka pale. Tuangalie muktasari wake yeye inakuwaje kwenye Simba na Yanga hizi. Anaongea na simu. Basi ngoja nianze na mjomba hapa. Mjomba unaitwa nani?
Anaitwa Clay Kauli Shingonani au Dancer Boy.
Dancer Boy. Wewe shabiki wa
Mimi shabiki wa timu ya taifa na timu ya Yanga.
Timu ya Yanga. Wananchi kabisa.
Kama kawaida.
Unaonaje kikosi chako kuelekea mechi ya TP Mazembe hapo kesho?
Yaani usiojibu maswali unayo na kila kitu unacho. Unatambua kwamba uchungu wetu tulionao sisi kama timu yetu.
Je, unaonaje kwenye swala zima la ufungaji, maana imekuwa ni changamoto, mechi tatu imepata goli moja.
Sasa mabadiliko yamepatikana kutokana na mazingira ya ligi tuliocheza. Mwanzo tunapiga 4, tunapiga 3, tunapiga 5.
Kabisa.
Kwa hiyo naona Mungu anaweza kusaidia tukapiga naye 3.
Kwa kesho kuna ngapi?
3 hazina ubishi.
3 kweli?
Kweli. Moja la washabiki, moja la timu, moja la Mama Samia.
Moja la Mama Samia. Ulinda ataka nani?
Hataki wa msheli tu.
Ataka msheli.
Ukuta uko vizuri.
Ukuta upo.
Uko vizuri.
Na kweli maana tunaona kabisa kwenye swala zima la ukuta imekuwa ni changamoto kwa hivi karibuni kwenye mechi za kimataifa.
Ndio maana marekebisho yalifanyika kwenye klabu bingwa, ilikuwa tatizo kidogo, hali ya hewa ilikuwa sio nzuri. Ila baada ya kurudi kwenye ligi tumesimama katika ubora wetu. Unaona mwenyewe umeona katika mechi zile tatu zilizokuwepo na tumefanikiwa kupata pointi zilizopatikana 15 hizo na magoli 20 yamefika.
Nafikiri labda ilikuwa ni changamoto nini kwenye hizi mechi za kimataifa mpaka ikapelekea kwamba kukosa clean sheet, na sababu nyingine forward ikawa ni butu, ukapata goli moja tu katika mechi tatu. Unafikiri tatizo lilikuwa na changamoto nini?
Kwanza majeruhi ni wengi.
Majeruhi walikuwa ni
Ni wengi na watu wa muhimu katika timu. Kwa sababu saa wote ni wachezaji, lakini katika vitu vya timu na kocha unajua kabisa pale ka fulani ka fulani ka fulani pale timu yangu inasimama vizuri. Kwa hiyo ile changamoto kubwa sana, lakini naamini ile tatizo lishaisha.
Imeshaisha. Na unajua kocha mpya unazungumziaje?
Kocha yuko vizuri kwa sababu kapoteza mechi zile mbili za kwanza ugeni nao. Sasa hivi tunasimama nao na mwenyewe anatambua kwamba watu wanahitaji nini.
Okay. Naomba niulize shabiki wa Simba hapa yupo? Nataka niongee na shabiki wa Simba maana shabiki wa Yanga tayari. Yupo shabiki wa Simba. Kaka vipi?
Kama kawa.
Shwari.
Kama kawaida.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Unaizungumziaje Simba Sports Club?
Simba ni chama kubwa kabisa. Sisi ndio shughuli zetu ndogo ndogo hizo kimataifa. Maana wengine wanaiga tu kwa Tanzania.
Sisi ndio shughuli zetu hizo.
Wanaiga nini?
Wanaiga kama hivyo matokeo wenyewe sasa kuyapata ni shida. Sisi tushaenda huko mara kibao tu robo nini, ila wao sasa wapata shida. Ndio hicho wanapaswa kuiga kwa Simba.
Ila kundi lenu limekaa kiugumu kidogo.
Kwa Simba hiyo ugumu unapatikanaga kila siku. Ila mwisho wa siku mechi ya mwisho tu akula zake sita, safari tunaondoka zetu si wauni.
Na unauzungumzaje mchezo wa Jumapili?
Mchezo wa Jumapili utakuwa mgumu, ila tunajua kabisa sisi ndo maamuzi yetu tunafanyaga mwisho kama kawaida kwamba sisi haishi mpaka iishe.
Aishi mpaka mwisho. Kikosi chako unakionaje? Na ujio wa Elia Mpanzu.
Bonge la mchezaji rafiki yangu.
Umesikia Elia Mpanzu usajili wake umekamilika kimataifa.
Japo kwa sina habari kamili, ila hapa nashukuru kama wewe umenipa taarifa hiyo. Umenipa taarifa hiyo kwamba imekamilika, basi itakuwa jambo bora.
Elia Mpanzu usajili wake umekamilika na Jumapili anaweza akatumika kwa mahitaji ya kocha. Taarifa ndo hizo zilizotoka ndani ya klabu ya Simba.
Basi kwa sababu kuna ugumu kidogo wa mawinga, kuja yeye kidogo alainisha kwa mimi.
Utaonyesha kwa Jumapili unazungumziaje?
Jumapili kama kawaida anakuwa gongo zao mbili.
Waarabu.
Hapo hapo nyumbani wanakufa mbili kwa sababu wenyewe sasa hivi hawajielewi.
Kinachokuaminisha wewe kwamba mnashinda goli mbili Simba ni kitu gani?
Ujue sisi wachezaji wetu wanaonekana kama quality yao kidogo kama ipo, ila wanacheza kitimu sana, ipo chini.
Quality yao imefanyaje? Ipo chini.
Ila kiukweli kabisa Simba anacheza kiumoja sana. Yaani hawachezi ile mmoja mmoja yani kama wenzetu.
Wenzenu akina nani?
Si pande ya pili
Upi huo?
Wajulikana bwana, Yanga Afrika.
Kwa hiyo
Wanacheza hadi ile moja mmoja, kama kesho Max akiwa mbovu basi Pacome atakuwa ipo juu kidogo, ili mradi tu kuleta matokeo. Ila kiukweli wenzetu wacheza moja mmoja, hawachezi kitimu.
ila wanapiga 3-3, wanapiga 4, wanapiga 5 sasa hivi.
Inategemea wanacheza sana na GSM mboi.
Wanacheza na GSM, unamaanisha nini?
Ujue bwana wenzetu kidogo wametupita kwa sababu hawaamini kwamba ukidhamini timu nyingi kwamba lazima tu kuna vitu vitafanyika, ila kiukweli kwetu sisi wamekubali tu kudhamini kwa sababu wanajua sasa kiuchumi tupo chini.
Kwa hiyo naamini kwamba udhamini wa GSM kwenye baadhi ya vilabu unatia shaka.
Lazima utie shaka kwa matokeo, ila wao yaani kafanya kwamba kidogo hata ile kusafiri walikuwa wana ugumu, wengine wanasafiri vizuri kutoka hela ipo, kwa sababu kati ya hela mzee.
Wewe
Ila katika mambo ya matokeo lazima ugumu uwepo vovote vile.
hauamini kwamba sasa hivi gari ndo limewaka?
Gari lijawaka mzee, ndani bado sana.
Ila na nyie Simba mko ushindani wa kusuasua, moja moja zimekuwa nyingi.
Timu lazima upate matokeo kama hivyo, ujue kosa lako lipo wapi, ila kama inapata matokeo hatuna shaka na Simba.
Hauoni kama Jumapili itakuwa changamoto?
Changamoto kwa Waarabu wale pale ninavyowaona hivi, changamoto hakuna, kwa sababu wenyewe watataka waforce wapate magoli. Sisi kama kawaida yetu tunakaa nyuma tunapiga counter attack zetu, kwa sababu Mpanzu anakimbia bwana, sikwambie mtu. Mpanzu anapiga mikasi, unaweza kujua kama Cristiano Ronaldo yule wa Sporting Lisbon.
Elia Mpanzu.
Mpanzu hatari homeboy,
Je, unazungumziaje vipi kiwango cha Joshua Mutale kwa hivi sasa?
anajitafuta.
Anajitafuta. Maana imekuwa baadhi ya mashabiki wa Simba wengi wakiwa wanampigia sana kelele Joshua Mutale.
Mimi naona kwamba yule jamaa anajitafuta, Mungu akijalia atakuwa yupo sawa.
Atakuwepo sawa. Unaambia nini mashabiki wa Simba siku ya Jumapili?
Mashabiki wa Simba tujae kwenye mabanda tuangalie wauni wanachokifanya, maana si kama kawaida yetu pasi 57 goli 3. Yaani ukitaka sisi tukufunge uwe ukubali tukupigie pasi kama hizo kuanzia 57 kwenda 60, ujue unafungwa.
Wazee wa dakika za jioni.
Usiseme maswala.